Ahlan wa sahlan mwananchi, mambo vipi? Tumaini langu uko vizuri kabisa, na energy ambayo uko nayo ndio ambayo viongozi wa Young Africans wanayo, ndio ambayo wananchi wote wanayo kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 22 leo. Yanga TV tumetembelea dimba la Benjamin Mkapa. Hapa ndipo ambapo mambo yatafanyika, hapa ndipo ambapo sherehe zetu zitafanyika. Maandalizi yameanza mapema kabisa na nakuletea mahojiano rasmi na Fabregas. Huyu ni miongoni mwa watendaji ambao wanashughulika na masuala yote ya ulinzi lakini pia usalama wa wananchi ambao wanaingia katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Siku hiyo mambo yatakuwaje? Fabregas, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Habari yako?
Salam. Naam.
Fabregas, niambie, leo nimeona mkifanya semina hapa na viongozi.
Ndio.
Semina hii ilikuwa ikihusu nini?
Semina hii ni kuhusu taaluma ya kufanya kazi katika eneo la uwanja, ikiwepo kama mimi ni security na ni steward wa Yanga.
La uwanja, okay.
Kwa hiyo tumepewa taaluma jinsi ya kuwahudumia wageni ambao watakaofika na taratibu zake zile.
Wageni watakaofika siku hiyo. Okay. Okay.
Ndio,
Sawa. Kwa namna ambavyo semina imekwenda, mnaonaje?
ndio.
Itakuwaje siku hiyo?
Kwanza mimi niseme nashukuru sana uongozi kwa jambo kama hili, jambo kubwa sana, kwa sababu wale mwanzo kwa tunafanya kwa maelekezo ya viongozi ambao tumewakuta na ambao wanatulea, kuna moja mbili tatu, lakini uongozi umepambana. Yaani kwanza hii ni kiprofessional, kwa sababu sasa hivi hata atakapokuja mtu nilivyokuwa namhudumia mwanzo na nitakavyomhudumia sasa hivi kutakuwa na utofauti mkubwa, yani kutupitia semina hii. Kwa hiyo natoa pongezi kwa uongozi kwanza kulibariki hili jambo na kutuletea watu wenye ambao wamesomea hili jambo ambao ni taaluma yao, kutupa sisi elimu jinsi ya kuwapokea wageni katika matukio haya yetu ya maisha ya mpira.
Dimba la Benjamin Mkapa unaliona ndugu yangu.
Ndio.
Unategemea nini kuona siku hiyo? Dimba ndo hili na maandalizi ambayo yanafanyika, bila shaka unaona wapo wanaendelea kutengeneza kule pitch, mambo yanakuwa mazuri. Unategemea nini wewe siku hiyo? Wiki ya mwananchi ya safari itakuwa na tofauti na kiasi gani na iliyopita?
Yani zote za nyuma zilikuwa ni nzuri, lakini natumaini hii ya safari hii itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu pia kutokana na sisi taaluma ambayo tuliopewa, jinsi ya kujikakati katika kufanya yale mambo ambayo tumeelekezwa, natumaini jambo litakwenda vizuri sana.
Itakuwa nzuri. Wananchi waje tu, masuala ya usalama, kila kitu kita.
Yani kuhusu usalama, kuhusu nini, yani hatopigwa mtu, yani tumefundishwa vitu vingi sana. Tumefundishwa jinsi ya kumwendo, kuwapokea wageni, kuwapokea walemavu, kuwapokea wazee, kuwapokea watoto, yani zote sisi tumepewa taaluma.
Geni. Okay.
Je, zote tumefundishwa hivyo vitu.
Okay.
Kwa hiyo yani kusema kweli, yani waje huduma ambao wataifurahia sana na itakuwa tofauti, wengine wataiga.
Mimi nikushukuru, nikutakia kila la heri ndugu yangu katika majukumu, kila la heri.
Asante sana ndugu yangu, asante sana.
Haya, nigaie hii, wewe uendelee na shughuli nyingine. Eh bwana mwananchi, katika vitu ambavyo nakualika na nakuahidi hutajutia ni kufika katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Dimba tayari, sehemu ya picha haitudai kabisa, yaliyobaki tu ni maandalizi ya nje ambayo yatakuwepo, yanaendelea kufanyiwa kazi, ikiwa leo ni tarehe 18, zimebaki siku zaidi ya 9, 20 na 21, 22 ndio shule yenyewe. Eneo la pitch halitudai hata kidogo, eneo la pitch limekaa madhubuti, liko vizuri kabisa. Lakini pia viongozi, baadhi ya watu wa kutoka Young Africans wanakuja hapa kukagua na namna ya kufanya branding. Lauma One, Lauma One, nataka uzungumze na Yanga TV mara moja. Umekuja kukagua hapa kuweka printing ili tuone mabango mabango.
Msimie bwana siongee mengi.
Lauma, mambo vipi ndugu yangu?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Mimi kwanza nikupongeze Lauma, kazi ambayo Young Africans wanakupa ya kufanya branding huaga ukosei.
Ndio.
Eh bwana wananchi, kama hujajua yule aliye brand gari la Champions, ma Champions, ukiona imeandikwa Yanga pale ndo huyu. Sijui jezi imeandikwa sijui ma Champions mara 29, Lauma One exclusive, Lauma One amekuja kukagua.
Lauma wako wengi bwana, samahani nimeingilia interview, Marauma wako wengi sawa, only one Rauma, we mwamba.
Malauma hapo Lauma ni mmoja. Only one ni huyo hapa. Sawa.
Rauma ni mmoja tu, wako wengi lakini Rauma ni huyu, hatari sana bwana.
Lauma ni mmoja tu. Ni mmoja tu.
Mambo yote ya Yanga Afrika umeona hizi mambo ya print sijui nini, tuna shine nini, mwamba huyo hapa, ilimeenda hiyo.
Mwamba huyo hapa. Na mwamba umefika.
Karibu sana huyo.
Lauma, nieleze kwa ufupi. Umekuja kufanya nini siku ya leo? Zimebaki siku tatu. Leo tarehe 18, kuna 19, 20, 21.
Uwanja huu utapendeza kwa sababu tumeangalia pitch tunaona haitudai. Sasa tunakudai wewe Lauma.
Kama kawaida. Actually huwa tunafanya vipimo kwa ajili ya kufanya branding. Hapa sehemu inabidi pang'ae.
Panabidi pang'ae.
Pang'ae, papendeze, wananchi wafurahi.
Okay.
Kwa hiyo jambo kubwa ambalo tunakuja kufanya sasa hizi ni kuhakikisha, kuangalia sehemu kama ziko sawa, kuangalia benchi, kuhakikisha vipimo vya kila kitu na kuandaa plani kabla ya kutengeneza mock-up ya uwanja utakuwaje na patang'aaje. Lazima ujihakikishie vipimo, muonekano na kila kitu nakaa vipi kwenye majukwaa.
Vimekaa sawa.
Kwa hiyo ndio kazi imeanza hapa. Yaani kuanzia leo ni kukesha tu.
Okay. Leo ni kukesha hapa.
Kuanzia leo ni kukesha tu, kuangalia vipimo, sawa, kuangalia design, wapeleke administration, management ya approve kama hichi ndio kitu ambacho kinatakiwa kuwepo, alafu baadaye tunaanza kazi ya kung'arisha. Yaani watu wakija hapa Jumamosi hawataamini.
Mungu. Mungu akusimamie ndugu yangu.
Inshallah.
Safari hii kutakuwa na utofauti mkubwa na wiki ya wananchi iliyopita, eh?
Ni kweli.
Kutakuwa na utofauti gani hasa kwenye masuala ya branding?
Kila kitu kitabadilika, muonekano.
Muonekano mpya.
Tulikuwa na jukwaa moja tu, sawa, kwa ajili ya kutambulisha. Sasa hizi jukwaa linabadilishwa kwa design nyingine tofauti kabisa.
Jukwaa tofauti.
Branding pia zinabadilika, rangi inabadilika. Thimu ya mwaka jana ya rangi na thimu ya mwaka huu viko tofauti kabisa.
Tofauti. Kwa hiyo wananchi macho yao yatakuja kupendezeshwa hapa.
Kwa hiyo na kuanzia leo tunaanza promo yetu. Watu wasipate shida. Kuna gari ya matangazo itakuwa inapita mitaani. Kwa hiyo watu watapata tiketi, watu watapata jezi mpya ya msimu huu, lakini pia watu watapata nafasi ya kujisajili kupata kadi mpya ya wanachama au kulipia kupitia CRDB.
Ndio. RDB, benki bora kabisa hiyo.
Watakuwepo wote kwenye gari, wawe wengi kabisa.
Naomba nikutakia kila la heri.
Inshallah.
Mwananchi, sina lingine la kukujuza, nitakuwa nakupa material mengi sana, wacha nikupe kidogo kidogo. Eneo la pitch liko madhubuti kabisa. Tazama dimba la Benjamin Mkapa linavyoonekana vizuri kwelikweli, lipo tayari. Na uzuri ni kwamba Young Africans huwa hawana shughuli ndogo. Young Africans wanapoaminiwa, wanapopewa jambo, basi jambo lao huwa linatukuka kabisa. Umeona haya mabenchi yatakuwa na brandi kubwa sana, utasoma madude ya Young Africans. Na siku moja kabla tutakuja tena hapa Yanga TV tukuonyeshe kabla na baada mambo yalikuwaje. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, endelea kupata burudani hizi kutokea hapa Yanga TV.